Yohana 17:17.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Amen.
Sema nitakase
Nitakase
kwa ile kweli, neno lako Yesu ndiyo kweli.
kwa ile kweli, neno lako Yesu ni ukweli.
Sema kutakaswa kupitia neno.
Kutakaswa kupitia neno.
Sema tena kutakaswa kupitia neno.
Kutakaswa kupitia neno.
Neno ni imani.
Ndiyo.
Pasipo imani hakuna neno,
Amen.
na pasipo neno hakuna imani.
Amen.
Rudia nilichosema. Neno ni imani, na pasipo imani hakuna, na neno ni imani. Yesu anasema nimewapa neno lako ili watoke mautini waende uzimani.
Amen.
Neno linaweza kukutoa kwenye mauti ukapata uzima.
Amen.
Neno lina nguvu ya kubadilisha vitu vilivyokufa vikawa vizima.
Ndiyo. Amen.
Rudia nilichosema. Sema neno lina nguvu
Neno lina nguvu.
ya kubadilisha vitu vilivyokufa vikawa na uzima. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 24 pale, nisomee tena.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 24. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kuniamini na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amen.
Yaani kupitia neno mtu anakuwa hata kama alipita kwenye mauti anapokea uzima kupitia nini? Neno. Ndio maana neno lina nguvu kubadilisha jambo lolote kwenye maisha yako.
Amen.
Hata wanaoacha wokovu, hata mtu anayerudi nyuma anarudi kwa sababu ya maneno.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwambie mwenzako kuna maneno na kuna neno. Sema maneno ni ya wanadamu, neno ni la Kristo. Muulize mwenzako, wewe una maneno, una neno. Hebu rudia tena, muulize mwenzako, wewe una neno, una maneno. Hey. Neno ni neno. Sema neno ni neno.
Neno ni neno.
Sema neno ni neno.
Neno ni neno.
Leo nafunguliwa kupitia neno.
Leo nafunguliwa kupitia neno.
Sema nafunguliwa kupitia neno.
Nafunguliwa kupitia neno.
Halo.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 10, nataka kidogo uangalie tofauti ya maneno na neno. Mtu mmoja ambaye tuko pamoja aseme amen.
Amen.
Mithali 10 mstari wa 8.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo.
Aliye na nini?
Akili moyoni mwake.
Wapi? Muulize mwenzako, akili zako zimekaa kichwani, ziko moyoni? Kumbe akili za Yesu zinakaa kwenye moyo, hazikai kichwani.
Amen. Ndiyo.
Dunia hii ina akili zinazokaa kila kinachofanyika anapima kwa akili ya wapi?
Kichwani. Kichwani.
Hii kweli au si?
Ndiyo.
Akili za wapi?
Kichwani.
Ndio maana unaweza kuwa na degree, Ukawa na PhD, ukawa ni msomi, afu mambo ya kiroho yaelewe, kwa sababu unatumia akili ya kichwa.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Swali, kwa nini unatakiwa kuomba? Wangapi wanajua kwamba kwa nini unatakiwa kuomba? Unataka mke mwema, unaambiwa omba.
Ndiyo.
Unataka kupata kazi, unaambiwa omba. Mume wako analeta mavurugu ya kila namna, nakwambia omba mwanangu. Kwa nini omba? Hebu mwambie mwenzako, kwa nini kuomba? Tunaomba kuondoa akili.
Ndiyo.
Hey. Unataka kutumia akili yako, ndio maana ya kuomba.
Amen.
Tunapoomba maana yake hatutaki kutumia akili, tunataka kutumia nguvu za Yesu.
Amen.
Hebu rudia anachosema. Sema tunapoomba.
Tunapoomba
Malizie. Tulikuwa pamoja. Tunapoomba tunafanyaje? Kwa sauti. Halo? Maana yake tunaacha kutumia akili ya kibinadamu, ndio maana tunaomba. Madaktari wanapima kwa akili, wanaweka na vifaa, wanaona kabisa, wanasema hapa kuna uvimbe. Hapa kuna nini? Wanaona kwa macho kabisa hapa kuna nini?
kuna uvimbe.
Kuna uvimbe. Na wanasema uvimbe hauwezi kufanya nini?
Ndiyo.
Kutoka mpaka uvimbe tuende na mkasi tuupasue. Unaelewa?
Amen.
Ukija kwangu mimi nakwambia mwanangu, hilo sio na shida. Tunaomba.
Amen.
Napokuambia tunaomba, maana yake nakwambia tunaamini neno.
Amen.
Napokuambia tuombe, maana yake ni kwamba amini neno.
Amen.
Amini neno.
Ndiyo.
Amini neno.
Amen.
Mimi ndio maana nimeenda mbali zaidi. Unaruhusiwa kuiga imani, lakini angalia imani yako. Unaruhusiwa kuiga imani niliyo nayo.
Ndiyo.
Unajua kuna imani ya kuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni milioni ya watu wote.
Amen.
Lakini nazungumzia kiwango cha imani katika kupokea na kiwango cha imani katika afya na mahali popote.
Amen.
Mimi binafsi nilishaga amini siku nyingi kwamba Yesu hakuna ugonjwa hawezi kuponya.
Ndiyo. Amen.
Mimi niliamini kwamba Yesu ndio uzima, hakuna uzima nje yake.
Ndiyo. Amen. Amen.
Mimi niliamini hakuna dawa inaweza kuondoa tatizo la mwanadamu yoyote isipokuwa dawa ambayo ni imani ya Yesu Kristo ni Mungu mkuu katika moyo wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio kitu rahisi. Wewe nimekaa na wewe miaka mingapi hapa? Lini wewe kuja ukasikia baba, kwani leo anaumwa, leo ajisikii vibaya, leo huduma jamani, amesema hapana, ajisikii. Miaka yote. Hivi unafikiri mtu anayeumwa anaweza kujificha?
Ndiyo. Hapana.
Mtu anayeumwa anaweza kujificha? Kwamba ukajificha kusema watu wasinione, utajulikana tu kwamba huyu ni mgonjwa.
Hapana. Ndiyo.
Neno lina nguvu, lakini lazima ujue nani uliyejipatanisha naye.
Ndiyo. Amen. Amen.
Powerful, powerful. Mimi naona ina nguvu, hata kama huoni ina nguvu, mimi kwangu naona ina nguvu.
Amen.
Neno lako linakuwa na nguvu, lakini lazima ujue ulipojipatanisha.
Ndiyo. Amen.
Watu wengi wanataka neno liwasaidie, lakini hajui alipojipatanisha.
Ndiyo.
Ndio maana wakati wa matatizo na magumu anaanza kusachi. Nilisikia kuna nabii anapita, nilisikia kuna mtume, nilisikia kuna kuhani mahali fulani, nilisikia hivi. Anaanza kuhangaika. Kwa nini? Kwa nini anahangaika? Ana neno ila hajui wapi alipojipatanisha. Ili ile neno liwe na nguvu.
Ndiyo.
Ninakushauri leo kupitia neno la baraka, neno la uzima.
Amen.
Unapotaka neno liwe Siri. Jeshi lolote lina nguvu, jeshi lolote, na mwanajeshi yote anafanya mazoezi ya kuwa na nguvu katika hilo jeshi, lakini sifa yake ya kuwa mwanajeshi bora ni kupatana na mkuu wake.
Ndiyo. Na nguvu. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mwanajeshi anaweza kufanya jeshi, anapiga vita vizuri, lakini wanasema huyu hamtii mkuu, afu wanasema huyu hatufai.
Ndiyo. Amen.
Kwa nini hatufai? Kwa sababu hana upatanisho.
Amen.
Watu wengi wanajua kwamba neno lina nguvu, lakini unajipatanisha wapi? Tukikwambia uwe partner, unaona ni kanuni kanuni, ni sera sera hizi. Sio sera, ni roho kamili ya kushinda katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanataka muujiza ila ajue amejipatanisha na nani.
Ndiyo.
Yesu ni wa watu wote.
Amen.
Imani unakuwa nayo, lakini kuna nguvu katika neno la upatanisho.
Ndiyo.
Sema neno la upatanisho.
Amen.
Sema neno la upatanisho.
Neno la upatanisho.
Lile neno linatutakasa na kutusafisha kwa sababu ya kwamba tuna mtu aliyesimama pamoja nasi ili kutuvusha.
Ndiyo. Amen. Amen.
Wana wa Israeli walikuwa ni wangapi? Walikuwa wengi. Lakini fikiria watu wote hao wanataka kumsikiliza Musa. Ina maana watu wote walikuwa ni wajinga. Kwa nini unalisikiliza neno madhabahuni? Hili ni neno la upatanisho kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninakutangazia uhuru wako umefika.
Amen. Amen.
Kufunguliwa kwako kumefika.
Amen.
Baraka zako zimefika.
Amen.
Mema yako yamefika.
Amen.
Utajiri wako umefika.
Amen.
Lakini tunza neno la madhabahu, ndo neno la upatanisho litakalo kutakasa, litakalo kubariki.
Amen. Amen.
Nikisema wiki hii ni kufunga, natoa mfano, sijasema tunafunga wiki hii, unatii.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikisema wiki hii mkesha, unatii. Ile neno ndio uzima kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.